Ziada Seukindo ni meneja wa programu Jamii Forums, asasi ya kiraia inayojishughulisha na uchechemuzi wa masuala mbalimbali hususan haki za kidijitali. Na tunafanya mkutano huu leo ambao umeratibiwa na kitu tunaita Digital Rights Coalition, ambayo ni shirikisho jipya lilianza mwaka jana linalohusu uchechemuzi wa haki za kidijitali. Kwa hiyo hapa wadau mbalimbali ambazo ni taasisi zimeungana kuweza kuongelea masuala ya haki za kidijitali kwa pamoja ili kuwa na sauti ya pamoja ambayo itasikika vizuri zaidi. Na hususan tunaangazia sheria kwa sababu tunaamini kwamba sheria kwanza ndio hasa zinazoweza kuwapa watu haki mbalimbali, lakini pia sheria zitaweka mazingira rafiki ya watu kuweza kutumia fursa ambazo ziko mtandaoni. Lakini pia kitu kikubwa kwa nini tunafanya uchechemuzi wa haki za kidijitali ni kwa sababu sasa hivi ambapo watu wote tunatumia vifaa vya kidijitali, tunatumia mitandao, tunatumia majukwaa ya kidijitali, utu wetu uko mtandaoni. Yaani utu wetu unakuwa uko, tunasema at stake, kwamba leo hii mtu picha zako, taarifa zako binafsi ziko mtandaoni, ambapo mtu anaweza kuzitumia kwa namna yoyote ambayo inaweza ikakuathiri wewe au ikaathiri pia watu wa karibu yako. Na pia tukumbuke watu pia wajipatia kipato mtandaoni, ambao pia inaweza kuathiri kama sheria au space hii ya dijitali ikiwa haiko vizuri. Kwa hiyo mkutano huu ni wadau kukutana, kujadili changamoto, lakini pia kujadili na kuona fursa ziko wapi. Lakini sio tu kwamba tutajadili changamoto pekee, lakini tutaweza pia kupendekeza solution kwa ajili ya hizo changamoto, na baada ya hapo tutaziwasilisha kwa watu ambao tunaamini wanaweza wakaweza kuzifanyia kazi hizo recommendation zetu kutoka katika mkutano huu. Sheria ziko nyingi. Katika hizi siku za karibuni tumeona kumekuwa kunatungwa sheria mbalimbali ambazo zinagusa hii space ya dijitali, lakini labda niongelee sheria ambayo ndio mpya kabisa kuliko zote katika uwanda huu wa kidijitali ni sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. So tumeona kuna sheria hiyo imetungwa, lakini kuna changamoto mbalimbali ikiwemo tume ambayo inasimamia ulinzi wa taarifa binafsi, the Data Protection Commission, imepewa nguvu ambazo ni kubwa sana, zinaweza zikaathiri utendaji kazi wa taasisi au watu mbalimbali. Tume imepewa uwezo wa kuingia kwenye jengo lolote bila kuwa na kibali chochote, na pia imepewa uwezo wa kuchukua kifaa chochote ambacho wao wanahisi kina taarifa binafsi ambazo wao wanazihitaji labda. Lakini pia tume imepewa nguvu hizi na imepewa uwezo wa kutozingatia sheria nyingine yoyote wakati unatenda kazi zake. Kwa sisi hapo tunaona kwamba kuna changamoto kwa sababu tunajua kwamba ili mtu uingie kwenye jengo unahitaji uwe na orders na kadhalika. Na si kwa wadau tu sisi ambao tunafanya hizi kazi, lakini kuna mamlaka kama polisi, kuna mamlaka kama NIDA, kuna mamlaka hata usalama wa taifa, Ikulu. Hizo ni sehemu ambazo tusingetegemea kwamba hii tume ipewe nguvu ya kwenda kuingia, kwa sababu sehemu kama NIDA kuna taarifa zetu nyingi. Sasa kama tume itaweza kwenda kule na kuweza kuchukua vifaa ambavyo vina taarifa zetu, hiyo pia ni hatari. Kwa hiyo ni sheria kama hizo ambazo tunakuwa tunafanya majadiliano na kuona tunapendekeza nini kibadilike hapa.
Mkutano kama huu una maana gani kwa Jamii Forums?
Jamii Forums kwanza, mbali na kwamba tunafanya uchechemuzi wa haki za kidijitali, lakini pia kazi zetu zote karibu tunazifanya kwenye uwanda wa kidijitali. Lakini pia sisi ni content host, yani sisi tunatoa jukwaa ambalo watu wanaweka pale maudhui. Kwa hiyo sheria zozote mtandaoni zinatuathiri moja kwa moja au isivyo moja kwa moja, kwa sababu watu wanapokuwa wanashindwa kujieleza kwa uhuru mtandaoni, sisi tunaathirika. Tunapokuwa hatupewi mazingira ya kulinda taarifa za watu ambao wanatumia majukwaa yetu, tunashindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia sisi kama watu ambao tumeweza kuona fursa mtandaoni, tukawa na jukwaa na watu wanafanya mijadala, tungependa kuona majukwaa zaidi kama haya. Kwa hiyo sheria inapokuwa inaminya creativity ya watu, ina maana tutaishia tu kwamba tuna jukwaa kama Jamii Forums pekee. Watu wengine ambao wako kwenye space ni Facebook, Twitter, Instagram. Ina maana inakuwa inaminya ukuaji wa sekta kwa nchi yetu. Kwa hiyo tungependa kuona watu wengi wakiwepo, tuwe na majukwaa kama Jamii Forums yawe kama 10, 20 kama ilivyo kwa nchi nyingine ambazo zimeendelea.
Timu nadhani ni namba kubwa, lakini naweza kutaja baadhi ambao tutaweza kuwakumbuka. Tupo Jamii Forums, sisi ni kusema wenyekiti pamoja na Launchpad Tanzania, lakini wanachama wengine kuna UTPC ambao ni muungano wa Press Clubs Tanzania, tuko na LHRC, tuko na THRDC, kuna watu wanaitwa Digital Maarifa, kuna Haki Maendeleo, kuna Polisi ambayo ni inafanya kazi East Africa, makao makuu yake yako Uganda, lakini tuko na Data Lab, Tanzania Data Lab. Yeah, hao ndio ambao naweza nikawakumbuka kwa haraka, lakini naweza nikakupatia list labda baadaye.
Leo hii tumekutana kama tapo la watetezi wa haki za kidijitali, yani Digital Rights Coalition. Na nia na dhumuni ni kwanza kufanya tathmini ya sheria ambazo zilizopo sasa hivi ambazo zinatulinda sisi, lakini pia zinatuongoza katika matumizi ya majukwaa ya kidijitali kama watumiaji, lakini pia kama raia wa kidijitali. Tumekuwa tuna sheria nyingi sana, ukiangalia kuanzia sheria ya makosa ya mtandao 2015, lakini mpaka zile kanuni ambazo zilikuja kuletwa baadaye za EPOCA, na hata sheria kwa mfano ya vyombo vya habari, ambavyo zote hizo zinaingiliana na uwepo wetu au niseme matumizi ya sisi kama raia wa kidijitali katika majukwaa ya kidijitali. Ninatumaini kwamba kama TAPO tutaweza kuangalia na kufanya tathmini ya changamoto ziko wapi, na hasa sasa hivi ambapo bunge labda linajitayarisha na kikao kinachofuatia cha bunge ambacho inawezekana kabisa wakakaa chini na kuangalia hizi sheria upya, ni sehemu gani ambazo sisi tunaweza tukarecommend zifanyiwe masahihisho, lakini marekebisho na kuboreshwa kwa ajili ya kuhimiza, naweza nikasema, ustawi na ushirikishwaji na matumizi ya Watanzania kwenye majukwaa ya kidijitali.